Wewe ni mjinga, tena ni mjinga kama mama yako mzazi.
Mimi ni yule kijana mdogo uliyekuwa na ndoto ya kuwa mwanajeshi,
Wewe ni mwanaume, unapoongea na mimi nyanyua sura tuangaliane. Hivyo ulianza kuishi naye huyo hapa ndani akiwa na miaka 6. Ni vile tu ulikuwa umuoni.
Baba alinituma nimletee mchanga wa kiatu cha Kevi.
Utajiri au kumiliki mali kuna siri kubwa na nzito.
na itakubidi uishi humu kwa hizi siku chache mpaka nitakapomaliza kazi yangu.
Ulijifanya umelala, sio?
Tangu dunia iumbwe haujawahi kumzunguka huyo unayesema ni rafiki yako, lakini kwake imekuwa ni kawaida sana, tena dhidi ya dada yako wa damu.
Hujui kuwa ile familia ndio mtaji wetu? Kwa hiyo umeamua kula mtaji, si ndio?
Niliona wanaume wote ni baba mmoja mama mmoja, matumbo mbalimbali. Wewe na yule mshenzi hakuna mahusiano kabisa. Sasa hapo maamuzi yamebaki kwako.
Karibu, nikusaidie nini?
Usirudie tena kuchukua mchanga wa mtu yoyote yule. Hawa watoto ni ndugu
Au ni girlfriend wake?
Kwa nini uliruhusu haya yote yatokee?
Ili usije ukaishi maisha kama umbwa kutegemea miruzi ndio wale.
Hata kama.
na tayari wameshaingia kwenye mahusiano.
Halo Lisa. Ha? Mimi ni wewe, lakini mimi nina uwezo wa kufanya chochote bila kukutegemea wewe.